Nisogelee mama mama mama, unavyofanya unanichanganya, swape pengo wachie mwanya, vyote vyangu baswe kusanya, kajoto joto mi baridi nitoke, mojanja yako wengine sikumbuke, swapendi wala nifanya nijute. Yani kuanzia sasa piheme na acha dozi, maana vinazidi visa na kuja kwa komokozi, wendulu nipa ijina, tena ukanipa na heshima. Acha nikusifu yawe, Baba wa huruma niwe, utuzame utuzame utuzame.
Na mtazamaji wa TMT Official TV, kwa mara nyingine tena naweza kukuomba uweze kutukaribisha kwa moyo mkunjufu na moyo mwema. Kwa sababu ukiangalia upande wangu wa pili hapa ama mkono wangu wa kushoto na mtu mzima ambaye ni manaja ambaye tumekuja naye hapa kwa siku ya leo, kwa sababu unaona kwamba nafasi ambapo manaja yupo huwa hapakosi vitu vizuri kama na hivi ninavyoviona hapa kwenye meza yetu hapa. Manaja anacheka na furahi kwa kuwa ameweza kukaribishwa vizuri na pia tumempokea vizuri, na pia ni wajuzi kwamba nite Antoine Malashi nikiwa hapa kama mtangazaji wako kwenye TMT Official TV, na pia upande wa pili ama nyuma ya kamera niko naye bwana mkubwa Wilson, na kiongozi ataenda kwenda kujitambulisha mwenyewe na atakwenda kuonyesha ni kazi zipi ambazo anaendelea kuzitumika na chanzo cha mimi naye kuwa hapa nitakwenda kujuza mwenyewe. Kiongozi, mambo vipi?
Poa sana. Mashabiki, mimi niseme tu naitwa PM Placide.
PM Placide, labda wajuze kwamba unakuwa ukifanya kazi gani sana?
Mimi ni msanii.
Yeah.
Msanii wa kuimba, naimba.
Yeah.
Ndio.
Asante, unaambia kwamba PM Placide anakuwa ni msanii na nikujuze kwamba anatumika kazi zake za mziki hapa Baraka. Na chanzo cha mimi naye kufika hapa kwa siku ya leo nikujuze kwamba mziki wa PM Placide watu wanalama kwamba mziki wake umeshuka sana na hausikiliki kama ulivyokuwa hapo zamani. Siku hizi inakuwa kwamba baba tusamee. Amefanya kosa gani? Mimi nayo tutakwenda kujua hivi tunavyoenda huko mbele. Na nikujuze kwamba kwa siku ya leo, acha basi tuanze kitu ambacho kilikuwa na kutuleta hapa kwa siku ya leo. PM Placide, nimekuona kwenye nguo ya Spotify La Liga FC Barcelona. Tuambie kwa nini umevaa nguo hiyo?
Mimi ni mshabiki wa mpira, mimi ni mshabiki wa FC Barcelona. Yeah.
Najua kwamba kila mtu hata kama wewe ni msanii, hata kama ukiwa ni pastor, kuna mtu hawezi kukosa kile kitu ambacho huwa anakipendelea sana, na labda imekwenda kwa bei gani? Nasikia mpaka hata uoga kuigusa bana.
So ni nguo ya bei ya kawaida tu. Haina bei juu sana, ni bei ya kawaida.
Labda ungeweza kuambia mashabiki, kwa sababu si kila mtu ambaye anaweza kununua nguo hiyo.
Hizi nguo zipo sana, hizi nguo zipo sana. Watu wanazivaa sana, sema tu niliona no mimi klabu naipenda. Ni klabu naipenda, nikasema no siwezi kosa kuwa hata na jezi ya hii FC Barcelona. Nikaona no ninunue. Ila sikununua bei sana.
Ni bei gani?
Nimenunua 25,000.
25,000.
Ndio.
Nadhani kwamba kila mtu anaweza kununua hiyo nguo kwa sababu kuna mtu anaweza kuona kwamba ninunue jezi ya 25,000 na wakati kuna nguo za 5,000 5,000, lakini umejua kwamba labda ni msanii unatafuta brendi.
So brand nguo zinawezekana. Nguo zinawezekana kununua. Kila mtu ananunua nguo ambayo inamuingia. Yani ukipenda kitu ndio utakinunua. Kama ukipenda utanunua. Hata nguo ya 2000 ukiipenda utainunua baba.
Kweli baba tusamee. Naona kwamba kofia yako pia inakuja kunishtuza kwa sababu ni kwa wasanii wachache ambao naona na kofia kama hizo, labda wajuze mashabiki wajue kwamba unavaa vitu vya aina gani. Inaonyesha kwamba unavaa vitu vikali sana. Ukiangalia hata na saa yako hapo, kofia $20, nguo ulovaa juu hapo ni 25,000, bado saa.
So saa kuhusu saa siwezi nikajua bei yako kwa sababu gani? Hii saa nililetewa kama zawadi. Ndio ni saa ambayo nililetewa tu kama zawadi, akaniambia no pia mchukue, la siwezi nikajua bei.
Labda kuna mtu alikupatia kwa sababu ya mziki wako ama alikuwa ni mchumba au rafiki?
Hii nililetewa tu na rafiki. Rafiki tu mtu mwema akaniambia no Placide nimependa na hii saa ni nakupatia tu kama zawadi.
Yaani ameona kwamba imekufaa.
Ilikuwa mpya. Imenifaa.
Na mpaka sasa hivi mashabiki wanaona kwamba inafanana mpya.
Saa bado mpya. Kila kitu bado mpya, hata simu bado mpya.
Asante sana PM Placide, naona kwamba unamiliki vitu vikali sana.
Asante.
Na mashabiki na wasanii wale wanaomfahamu ni PM Placide akiwa ni msanii wa hapa Baraka. Mimi ni Anton Malashi, nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson, na hii ni kama unavyoona inavyoandikwa hapo ni TMT Official TV. Tunapatikana hapa jijini Baraka. Na PM Placide, labda tuweze kuongelea mziki wako kwa sababu mashabiki wanalama kwamba mziki wako au kazi zako unazofanya siku hizi zinakuwa kama haziiti sana kama Hapo zamani, na pia wanakuwa wakitumika kazi ambazo hazina muonekano mzuri kwa mashabiki. Sasa sijui kwamba inatokana na nini, labda jitetee kidogo kufuatana na video zako, audio zako zinafanya vizuri kwenye hatua gani?
So mimi siwezi kujitetea.
Yeah.
Labda niongee ukweli ambao upo.
Yeah.
Mimi siwezi kujitetea. Niseme kwamba muziki wangu mimi haushuki.
Haushuki.
Muziki wangu upo unapanda.
Yeah.
Upo juu. Kwa sababu gani? Hapa yani nimeachia Tusamee so miezi mbili. So miezi mbili nyuma.
Yeah.
Nimeachia Tusamee na imefanya vizuri.
Tuongelee mziki wako wa Tusamee. Kuna makosa uliyofanya ndo kamomba Mungu atusamee au je?
Hapana, Tusamee sijafanya makosa yoyote. Ila Tusamee niliimba kwa sababu ya watu. Tusamee ukiangalia saa hizi dunia wa vijana tumeharibika sana. Vijana tumeharibika sana na ni vizuri kumrudilia Mungu.
Na labda niliona kwamba kiupande wako ni kama umeharibika wewe, kwa sababu kuna kitu ulisema kwamba Placide sasa hivi mimi naacha pombe. Kweli umeacha pombe au je?
Hapo awali kusema kweli pombe nilikuwa natumia sana.
Kwa sababu na hapa naona kwamba tunatumia juisi. Yeah.
Si kitu cha kawaida tu hiki.
Kwa sababu kwa wasanii wote wa Baraka na Fizi mzima najua kwamba mnatumia sana pombe.
Kitu cha kawaida.
Labda ni kweli kwamba umeacha pombe au je? Hivi nikiagiza hapa nikugee utainywa au je?
Mi kunywa pombe sikunywi pombe tena sana. Pombe sikunywi tena sana. Nakuwa nakunywa kidogo tu.
Naona kwamba unasema kwamba sinywi tena sana. Yaani unatumia lakini hautumii sana.
Natumia lakini situmii sana. Kwa muda huu siwezi nikakunywa pombe.
Asante sana, lakini tuweze kuongelea swala lingine ikiwa ni kwa mashabiki wa Baraka na Fizi.
Ndio.
Kwa sababu kuna swala ambao wanasema kwamba mziki wako hauiti sana, labda mnakuwa mkijiweka sana kwenye mambo ya YouTube mkiachana na haya ya mtaa sana, kwa sababu unaweza ukaagiza show, upange show, lakini watu wanategemea kupata show hawapati show. Na kuna wengi ambao hawana zile simu kubwa kwa ajili ya kuweza kuwatafuta YouTube na kufuatilia kazi zenu mnazozitumika kwenye mtandao ya kijamii.
So mimi ningesema tu nikazie hapo hapo ulipoongelea kuhusu channel.
Yeah.
Wasanii wengi wa Baraka wamewekeza nguvu kwa channel, ndio maana unakuta muziki wetu unashuka. Kwa kidogo msanii unaambia naona babu yako nani yako, ambia mzee ingia YouTube. Sio kila mtu anazoea YouTube hapa Baraka.
Yeah.
YouTube wanazifuatilia lakini sio sana, sio watu wengi.
Ndiyo.
So mtu kuweza kufuatiliwa na kutoboa inakuwa ni vigumu sana kwa sababu hapa kwetu hawafuatilii YouTube. Ila mimi ni msanii ambaye kila nikiachia nyimbo ni lazima nipite mtaani nihakikishe mtaani nyimbo imefika. Imefikia watu mtaani afu ndo nije sasa YouTube. Yaani nihakikishe imefikia watu mtaani, jamaa zangu, familia yangu ambayo inanitazama hapa, inanisikiza hapa nyumbani, afu ndo niingie sasa.
Yeah.
Huwa kuna support kubwa sana na kwa sababu YouTube ni mtandao ambao unalipa mapema.
Yeah. Yeah.
So ni vizuri kuwekeza nguvu ngambo zote. Lakini mi mziki wangu nawekeza nguvu sana mtaani. Mimi nikiachia nyimbo ni lazima nitembee nihakikishe kila edition yote napata ile nyimbo yangu, wa jamaa mtaani wako kwetu wameshaipata, na wao wameshasikiza maredio za redio za nyumbani zote zimeshaipata.
Yeah. Asante sana. Labda tukiachana na swala hilo, najua kwamba tumetoka mbali sana. PM Placide, huyu ni msanii mkubwa na kuna watu baadhi wanakufahamu na wengine ambao labda hawajakufahamu. Na tuna maex wangapi sasa hivi tujiulize kwanza kwa upande wako?
X.
Yeah. Labda tuende kwa upande wa wasanii kwa sababu hapa tuna wasanii wa kike wengi ambao labda tunaweza kusema kwamba ni wadhuri, na labda kiupande wako kuna maex wangapi ambao tayari kupita nao?
Nishapita na wasanii wengi.
Yeah.
Nishapita na wasanii wengi tu.
Kama nani?
Nimeshaachana nao ni wengi tu, so siwezi kuwataja.
Yeah. Taja hata wawili tu hapa Baraka tujue kwamba PM Placide kiboko.
Kutaja mtu ambaye umeshapita naso vizuri. Naye akajisikia poa.
Kimapenzi labda, sio kwamba umepita naye mpaka ukutani, hapana.
Hapana, kuna wasanii wengi ambao nimeshawahi kudate nao. Nimeshawahi kudate nao lakini haikuwa mapenzi yetu hayakuwa official sana. Hayakuwa yani mapenzi yetu ilikuwa tu ya hivyo.
Yaani hayakuwa yale mpaka bastola ipite.
Ati mitandaoni huko usikie nini, ilikuwa tu ni kimya kimya.
Asante sana. PM Placide, una lipi la kuweza kuwashauri wasanii wa Baraka? Kwa sababu ukiangalia ulisema kwamba wasanii wa Baraka kuna kazi ambazo wanatumika lakini ni kazi ambazo haziendi sana. Na kuna wasanii ambao wanatumika ni kama wanatafuta kiki. Kitu gani unaweza kuwashauri?
Ni cha kuwashauri wasanii wa hapa home, hapa nyumbani, niseme tu waache mbwembwe na kuongea ongea, wafanye kazi.
Yeah.
Kwa sababu ni wasanii wengi hapa wanaongea. Huko mitandaoni huko wanaongea sana na mtaani hakuna kitu. Nasikia mara huu sijui nini, waache mbwembwe. Afu hapa juzi juzi kuna post, so niliona post ya msanii nilicheka sana.
Au itaje kwa sababu kila mtu ameiona.
So mi kuna wengine wa kuona, ila mimi nimeona post ya msanii akisema kuwa
Kuna mshabiki ambaye ana simu kubwa, labda umjuze kwamba kuna ni posti ya nani na alikuwa ameposti vipi, kipi amekusudia.
ni msanii tu, ni msanii. Siwezi nikamta mimi nikitaja wasanii hapa watapata kiki. So wasanii sitaki kuwataja taja wapate kiki kupitia mimi, hapana. Wajitafute. So ile post ilinichekesha. Ile post ilinichekesha sana. Anasema kuwa nalalama kuwa yani atendewi haki. Atendewi haki na Baraka Flava. So sasa sikumbuki vizuri. Sasa utendewi haki wewe msanii unachunga Baraka Flava kutendea haki gani? Baraka Flava ikupe show.
Ndio maana nimekuambia kwamba mtaje mashabiki wafahamu hapa kwenye TV. Kuna mwingine anaweza akawa na megabyte ndogo, lakini ana haja ya kuweza kumfahamu msanii ambaye ametaja kwamba atendewe haki na Baraka Flava.
Bro, Baraka Flava inaweza kawa inashuka sana, lakini haiwezi kufanya msanii uwe mkubwa. Nimwambie tu ambaye aliposti vile, haiwezi kufanya wewe mkubwa. Na wasanii wengine waache kuongea ongea uongo. Unakuta kwa Facebook wapi wanaongea eti oh, sijui nitaachia na mpango wa kuachia nyimbo, nyimbo kuachia miaka 6.
Yeah.
Hatusikii kitu.
Na ukumbuke kwamba Baraka Flava ipo chini ya uongozi wa kiongozi Zachard.
Zachadi tuseme manda yake inaenda kufikia mwisho.
Yeah. Yeah.
So tuseme tu wagombea wengine ambao watagombea, kama naye atakuwa moja tena kati ya wale wagombea, atakuwa kama atapita lakini sina imani kama atapita kwa sababu aliongoza vibaya.
Yeah. Aliongoza vibaya kwa unavyosema wewe, lakini anavyosema yeye na wanavyosema wengine wanasema kwamba ameongoza vizuri kwa sababu kuna vitu vingi sana amekwenda kuviandaa, na pia kuna wasanii wengi ambao wamejichukulia tunzo nyingi ambao wanajificha nazo nyumbani kwao kama anavyosema na tunavyoona sisi kwa kazi aliyotumika, lakini wanasema kwamba hajaongoza vizuri. Labda ulitaka aje akupatie kombe au tuzo nyumbani kwako.
Ninavyoona so hajatumika vizuri.
Yeah.
Kwa sababu gani? Yaani tokea nipo sijawahi kumuona na posti msanii. Sijawahi kusikia eti Baraka Flava itafanya hiki. Sijawahi kusikia Baraka Flava itafanya. Sasa upo kiongozi na hii ni association. Donc association ipo kimya. Zaidi ya kusema kuwa watu wote ambao walikuwa wakitumika nao, sijui vice president, sijui nani, wa vice president, sijui nani, wote hapo tena nao, anabaki yeye mwenyewe.
Yeah.
Sasa hivi utasema kweli kuna usawa sawa pale?
Na kitu gani unaweza kumshauri Zacha aje ukiangalia hivi mula wake unakwenda kumalizika na unasema kwamba hajatumika vizuri na labda hajakuridhisha kiupande wako, labda kitu gani unaweza kwenda kumshauria kwa sababu na kwa wakati hizi za mwisho za mula wake?
So mimi ningemwambia tu achie madaraka wengine waongoze.
Yeah.
Kama ataongoza ana vingine vya kubadilisha, siwezi nikamuingilia katika akili yake. Lakini yani kama ataongoza tena, kama atabatika kupita, lakini sina hiyo uhakika kama atapita.
Yeah. Yeah.
Kama atabatika kupita, ajitahidi kubadilisha vitu vingine. Tuingie katika mfumo mwingine. Wasanii tupate vitambulisho, wasanii tu tunafanya vitu vyetu. Yaani tusiingiliwe na kila, ile ni association kubwa. Sasa tusiingiliwi na kila sijui hapo yanatokea huko na huko yanatokea na hapana, wajitahidi sana wawe wanafanya vitu vyo vyepesi kwa wasanii. Ingilia tunafuata tu, tunaenda kwenye kamati ya Baraka Flava kule na kila kitu kinakuwa kipo vizuri.
Asante sana PM Placide, na labda ukiwa ni mtazamaji wa TMT Official TV kwa siku ya leo, unajua kwamba unaendelea kututizama na unaendelea kutoa idea moja moja kufuatana na mazungumzo yetu au mbili tatu ambazo tunaendelea kuzipeleka hapa na PM Placide kwenye channel yako ya TMT Official TV. Ni Tenton Malashi, nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson. Brother PM Placide, siku hizi mbili tatu hapa za nyuma tumeona kwamba umejishughulisha sana na mambo ya filamu, ndio maana mashabiki labda zinaweza zikawa zile moja mbili tatu kusema kwamba ujishughulishi tena tena na mambo mengi ya mziki, ndio maana hawafurahii mziki wako, hauiti tena mambo ya filamu, ni kama umechoka mziki, hawaelewi elewi mambo ya filamu na mziki wapi na wapi, na kitu kimoja inaweza kuponyoka bwana na ukaacha kuwaridhisha mashabiki kama inavyohitajika.
So umeuliza vizuri ndugu Malashi. Niseme tu kuwa mwigizaji, kuigiza ni kipaji pia. Uimbaji ni kipaji pia.
Yeah.
So na sehemu ambayo mtu atatokea, mtu ajuagi. Mtu ajuagi. Unaweza kukaa kwenye muziki miaka yote na usipatagi hata 100. Lakini ile kujikita kwenye filamu unajikuta unakuwa unaingiza maelfu 50, sijui ngapi, binawezekana. Saizi tuseme saizi wasanii wengi hata Tanzania, waigizaji wa comedy na serious, kuna mmoja ameingia kwenye muziki na wanafanya comedy. Na kuna wengine wapo kwenye comedy na wanafanya muziki.
Yeah.
Unaona? Vyote vinawezekana.
Lakini hivi unakuwa ukijisikia vipi kwa msikilizaji au shabiki wa Baraka kuwa anasikia mziki wa nje tofauti ya hapa Baraka?
Najisikiaga vibaya sana.
Vibaya sana. Labda inakuwa kwa upande wako kipi ambacho unaona kwamba unaweza kutumika, kwa sababu mashabiki wa baki tu kwenye hatua ile ya kuwa wanasikiliza ngoma za hapa Baraka?
Ndio maana mimi nasema kuwa nitawekeza nguvu sana mwaka 2024 kwa sababu hapa soon nitachia tu EP. Mwaka 2024 tukianza tu mwezi wa kwanza nitachia EP.
Yeah.
Na hiyo EP itakuwa na ujumbe mkubwa sana, itakuwa na nyimbo nyingi sana.
Yeah.
So nitawekeza nguvu sana na nitajitahidi nyimbo zetu hapa ziwe zinapigwa hapa kuliko hata za nje huko kwa sehemu zingine.
Asante kwa kujitahidi na inaomba pia kuwekeza vitu vingi kama ulivyosema kwamba umejipanga inavyohitajika na umejipanga vya kutosha sana. Na labda ungekuwa na ujumbe gani kwa mashabiki, labda kwa akaunti YouTube ya kwako, labda si kila mshabiki au kila msanii ambaye anaendelea kututizama hapa ambaye anajua jina ambalo anatumikisha kwenye akaunti YouTube ya kwako kwa ajili ya kupata kazi zako.
So niambie tu mashabiki wanaonifuatilia saa hizi na wanaoniona mi PM Placide. Niseme tu channel yangu ya TikTok, YouTube, Instagram zote ni jina moja. Ni PM Placide. Andika PM Placide YouTube utapata kazi zangu, andika Instagram utaniona, Twitter na TikTok. Kote ni account, yani jina ni moja tu. Na page yangu Facebook ni PM Placide Official.
Asante sana PM Placide. Ukipenda kumtafuta fasi zote zile kwenye mitandao ya kijamii andika PM Placide. Mimi sina mengi ya kuongea, nikujuze kwamba hii ni TMT Official TV, nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson. Labda una lingine la kuongeza kuhusiana na maongezi yetu ya siku ya leo, sote mazungumzo yetu kuhusiana na mziki wa Baraka.
So mi niseme tu kwamba nimependa mlivyonifanyia.
Yeah.
Nimependa mlivyonifanyia, mmenisurprise vizuri na tumenioji vizuri na nimetangaza kazi zangu vizuri na nitafuatiliwa vizuri. So niseme tu ndugu Malashi hivi nimependa sana.
Yeah.
So ukitoka hapa nitakuwa na zawadi, so sitakwambia ni zawadi gani.
Yeah.
Tukitoka hapa nitakuandalia ka zawadi fulani ambapo utachukua hapo pembeni. Siwezi kusema kwa watu.
Asante sana. Bwana, nikujuze kwamba PM Placide nakwambia kwamba kuna kazawadi fulani ambayo atakuja kunigea usote, anaweza kunizawadia kisha tu mazungumzo yetu au mahojiano yetu ya siku ya leo. Naweza nikapenda kwamba zawadi hiyo aweze kuiongeza nyingine kwa ajili ya bwana mkubwa Wilson ambaye anapatikana upande wa pili, na labda kwa wasanii wa Baraka, kwa wale wanaosema sana, unaweza kuwa na lipi la kuweza pia kuwaambia?
So mimi niwaambie tu wasanii waache kuongeongea sana, wafanye kazi.
Yeah.
Wafanye kazi kwa sababu tuangalie jinsi gani muziki hapa kwetu tena utainuka uwe juu zaidi ya muziki wengine wa sehemu zote.
Yeah.
Na ningependa kuambia tu wafanye kazi kwa sababu mimi nitafanya kazi sana huu mwaka. Sioni msanii mbele yangu wa kunitisha. Sioni msanii kabisa, wasanii wote wa Baraka. Kwa sababu nitafanya kazi sana huu mwaka wa 2025. Nitakuwa na kazi nyingi sana. Nitakuwa na kazi nyingi sana.
Sio kwamba wale wasanii wa hapa ambao wanaendelea kwenye kuwa na mambo ya kuweza kuleta maugomvi, eh? Kuna wasanii wengi ambao siku za nyuma hapa kuna msanii kama alikuwa ni Ali Doro, najua kwamba alikuwa ni Ali Doro na Goring Dogo walitaka kuleta mzozano mfupi kuhusiana na ngoma ya Huwa Ye. Ni ngoma ambayo ilikwenda kutumika sana kwa mashabiki na pia kwa watu wengi, lakini ngoma hiyo ya Huwa Ye ilitaka kuleta mzozano mkubwa, ikafikia mpaka Goring Dog akataka kuleta fujo na bwana Ali Doro. Ndio hapo anasema kwamba wasanii wengi wanakuwa na ile hali ya kusema waje kusema watumike kazi. Na pia niweze kutoa kama neno fulani kuhusiana na nyinyi wasanii wa Baraka. Mnasema kwamba mziki unashuka, labda kwa viongozi mnaona kwamba hawatumiki sawa, mnasema hivyo. Je, msanii anaweza kutumikiwa kazi na mwingine mtu au ni msanii mwenyewe ambaye anaweza kujishughulisha na mambo yake mwenyewe?
So mimi niseme tu msanii mwenyewe ndio anapaswa kujitafutia.
Yeah.
Msanii mwenyewe kwanza yeye anajitafuta yeye mwenyewe, brand yake yeye mwenyewe anajitafutia mwenyewe, afu uongozi unafuata nyuma. So ukikuta wasanii tunalaumu sana uongozi, ni kusema kwamba hatufanyi show kwa sababu ya uongozi wetu kuwa dhaifu. So mtu anataka kufanya show, unakuta huku nyuma tunafuatiliwa na yani sheria inakuwa ipo juu. Yani unakuta sijui birondo zinakuwa zipo nyingi. Utafanya show gani? Unakuta kwanza show hapa nyumbani ndio hivyo hivyo tena tunazifanya.
Yeah.
Show huwa zinakuwa na gharama nyingi, ila pesa zinazoingia ni ndogo. Sasa so unakuta tena serikali inatufuatilia sijui hawa sijui hawa sijui hawa. Ile yote ni madhaifu ya kuwa nini? Ya uongozi wetu sisi wa Baraka Flava. Ndio maana tunalaumia Baraka Flava. Ile ingekuwa eti tunafanyaga fanyaga mashow. Kuonana tuna Baraka Flava ila tunafanya show. Tukionana Baraka Flava tunafanya show kama muziki wetu upo juu, lakini so nionana na Baraka Flava hapa, nikimaliza Baraka Flava nionana na wengine, nionana na wengine, mimi mwenyewe nitapata ngapi?
Asante na kwa kumalizia malizia PM Placide maongezi yetu ya siku ya leo kwenye channel yetu ya TMT Official TV, ungekuwa na lipi kama ujumbe mzito wa kuweza kuambia mashabiki pia na wasanii na pia kila mtu ambaye anaendelea kututizama kwa muda kama huu?
So ningependa kusema tu kwamba msanii anapaswa kwanza ajitafute yeye mwenyewe. Atoke yeye mwenyewe. Alafu huku nyuma ategemee sasa ndo kamati ya Baraka Flava. Ukishatoka wewe ushatoboa, afu tegemea Baraka Flava. Lakini sasa tutatoboa vipi? Vitu ambavyo tuko tunapenda tufanye kwa sababu tutoboe. Unakuta labda show, mtu anaandaa show hapo, unajua mwenyewe show zetu za hapa. Tunafanya gharama kubwa ila pesa haziingii. Sasa mtu anapenda nifanye show yangu hapa, mara unakuta sijui serikali fulani inanifuata, huyu ananifuata, huyu ananifuata, tena bote hela za juu juu. Za zaidi kuliko hata gharama ambayo mimi nimefanya. Unaona? Unakuta hiyo kitu inatupatia changamoto sana. Lakini ingekuwa tunategemea tu Sokodai, yani tukishapatia Baraka Flava, tunawapatia bana, sisi tuna concert yetu habari hiyo. Lakini kama Baraka Flava inajisimama kama Baraka Flava, sema ke hakuna ingine biro yoyote ambayo itaweza ikasumbua. Lakini tunalalamikia Baraka Flava kwa sababu gani? Hawatusimamii ama hawatufuatilii. Yani ukishandaa kitu chako ndio unaona serikali zingine zinakuja nyingi. Lakini kama association vipi hapo msanii anaweza kaa kufuatiliwa, nyie mshinde kwenda kumtetea? Hicho ndio kinaturudisha zaidi nyuma.
Asante kweli baba, tusamee na najua kwamba tuko pamoja sana mtazamaji wa TMT Official TV. Tulikuwa naye bwana mkubwa ambaye ni PM Placide akiwa ni msanii wa Baraka, lakini anakuambia kwamba siku hizi sio kwamba kupiga tu usanii wa kuimba, anakuambia tena kwamba tunajishughulisha na mambo yote kwenye uigizaji wa filamu na pia usanii. Tunaona kwamba unatafuta pale ambapo utakwenda kutoboa. Ulikuwa na Anton Malashi, nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson, na tulikuwa na kiongozi PM Placide. Kitu ambacho nitakwenda kuomba mtazamaji wangu, mfuatiliaji wa TMT Official TV, ni kujua kwamba uwe unatufuatilia kwa kila siku, kila saa, kila muda, kila dakika na kwenye hii channel yako ambayo ni TMT Official TV, na uwe wa kwanza pia kuwa unawajuza watu wengine kwamba TMT Official TV ni kitu ambacho kiko hapa kwa ajili yako. Mwe mnazidi kutufuatilia kwa unaacha hata comment moja kwa ajili ya kila kipindi na kila siku tunapokuletea mambo mapya. Asante na kwa wakati mwingine. Chao.